Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Ujambo mtazamaji wa Dar24 Media, karibu. Leo ni Jumatatu ya wiki ya mwisho ya mwezi Februari 2021, tarehe 22. Jina langu ni Christiana Mahega, nipo na mchambuzi wa habari za michezo Abel Kilumbo. Abel, kwema?
Kwema, kumekucha. Leo ni siku nyingine tunakutana baada ya purukushani za weekend.
Mtazamaji, nipo hapa kwa nguvu ya Mlipa. Huu ni mfumo wa malipo ya kielektroniki unaokuwezesha mfanyabiashara kufanya na kupokea malipo yako kwa urahisi zaidi. Mfumo huu umeunganishwa na mitandao yote ya simu nchini. Kufahamu jinsi ya kujiunga, tembelea tovuti yao ya www.mlipa.co.tz. Wanapatikana pia Play Store kama Mlipa. Ingia Play Store, tafuta application ya Mlipa, utaikuta hapo, uipakue ili uweze kuishi kijanja zaidi. Unapatikana pia Instagram kama QuickPay, wafuate huko. Na ndio ambao wananipa nguvu ya kwanza na gazeti Mwananchi. Taarifa inayojinasibu katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi inasema kumekucha ACT, mchakato wa kumpata mrithi wa Maalim Seif wa pamba moto. Zitto kuongoza jopo la wajumbe 6 wanaopewa nafasi watajwa. Kuna picha hapa ikionyesha watu 6 ambao wamependekezwa, wanatarajiwa kwamba mmoja wa warithi ama mmoja atakayemrithi Maalim Seif kuwa makamu wa rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar atatoka hapa kati ya hawa 6. Kuna Dorothy Semu, kuna Omar Said Shaban, Ado Shaibu, Nasro Mazrui, Joram Bashange pamoja na Juma Haji Duni. Taarifa utaipata kwa kina katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Taarifa nyingine inasema Magufuli afunguka kuhusu barakoa. Ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi unaandika taarifa hii. Jana Rais Magufuli mara baada ya ibada ambayo alishiriki Oysterbay jijini Dar es Salaam alisema kwamba serikali haijakataza barakoa, lakini alishauri ni vizuri kutumia barakoa ambazo zinatengenezwa na MSD ama zozote ambazo zinatengenezwa nchini kwa ajili ya usalama. Ukiachana na taarifa hiyo, kuna taarifa inayosema kutana na familia wasioona inavyopambana na maisha bila kujuta. Taarifa hii inaandikwa katika ukurasa wa 4, ina picha ya baba, mama pamoja na watoto wawili, wote wakiwa na tatizo la kuona. Mkutano mkubwa wa uwekezaji sekta ya madini kuanza leo Dar, taarifa ambayo inaandikwa katika ukurasa wa 6. Na kamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Taarifa inayopamba ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe inasema Magufuli, huu ndio ukweli, ataka wananchi wachukue hadhari corona, aonya matumizi ya barakoa kutoka nje. Taarifa hii inaendelea katika ukurasa wa 2. Mwanafunzi ajinyonga kwa tai akiwa na rozari mkononi. Gazeti Nipashe na taarifa inasema kulisha mifugo mashamba ya wakulima maabusu siku 10. Kama una tabia ama una mtu unamfahamu ana tabia hiyo ya kwenda kulisha mifugo yake katika mashamba ya watu, mwambie maabusu siku 10 inamhusu. Taarifa inapata kuandikwa kwa kina katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wizara yataja mambo 9 kukabili maambukizi ya corona. Utapata kufahamu katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Wachimbaji wataka mitaji, masoko, uwekezaji madini ya viwanda. Taarifa hii inaandikwa katika ukurasa wa 7. Kuna taarifa pia kuhusiana na ujumbe wa Rais Magufuli jana kuhusu corona. Magufuli afafanua vita ya corona, ikiandikwa katika ukurasa wa 2. Ndege kutumika kuwa nzige Longido Simanjiro ni taarifa ambayo inaandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti ya Habari Leo. Wazushi matapeli mtandaoni kukiona, taarifa hii inaandikwa katika ukurasa wa 2. Na ukipita katika video zilizopita za mtandao wetu wa YouTube utapata kuona tulifanya mahojiano na waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari Faustin Ndugulile akilizungumzia hili kwa undani, na amesema kwamba utekelezaji utaanza kuonekana kuanzia leo Februari 22, 2021. Taarifa hii inaandikwa pia kwa kina katika ukurasa wa 2. Kituo cha mabasi Ubungo kufungwa Alhamis, taarifa hii inaandikwa katika ukurasa wa 3. Jana pia kulikuwa na taarifa ambayo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge kwamba kituo cha mabasi yaendayo mikoani cha Mbezi Luis kimeanza kutumika. Kwa hiyo taarifa mwendelezo wa hiyo ni kwamba kituo cha mabasi cha Ubungo kitafungwa Alhamis. Taarifa hii inaandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti ya Habari Leo. Ukurasa wa nyuma wa gazeti ya Habari Leo kuna taarifa inasema Namungo yanusa makundi Afrika. Abel.
Ni taa ya kijani kwa Namungo.
Unajua watu wa kusini jana walikuwa na sherehe kubwa sana, sio wa kusini tu, ni Watanzania kwa ujumla. Ni faida kwa Namungo baada ya kuhesabika kwamba wako ugenini katika mchezo ambao umechezwa Chamazi. Kwa maana nyingine, Tanzania ingepata nafasi 4 za kuwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa ijayo, kwa maana ya Confederation Cup zingeenda timu 2 na kabingwa. Kumbuka tumeshapata nafasi ya timu 2 baada ya Simba kufuzu hatua ile ya makundi. Kwa hiyo
Namungo wanapaswa kufanya nini ili kwenda katika hatua ya makundi katika mchezo wa marudiano ambao wanatarajia kucheza?
Sasa nidhamu ya kimbinu. Kumbuka jana wakati De Agosto kabla ya mchezo walikuwa wametoa malalamiko kwa kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii wakilalamikia Namungo baada ya kuonyesha wachezaji wao watano, kipimo kile kionyesha kwamba wana COVID-19. Kwa hiyo walilalamika wakisema ni mbinu za ujanja wa Namungo, kwa sababu Namungo alipiga sehemu ambazo zinauma. Unajua, yani wao walichagua yale maeneo muhimu katika kikosi chao, kikosi cha wachezaji wale 11 wa kwanza, wakionyesha watano kati yao wana, na mojawapo ya sehemu muhimu na nyeti ni sehemu ya goalkeeper. Kwa hiyo walikuwa wanalalamika, walikuwa wamedhoofishwa kwa madai yao kwamba walidhoofishwa kimchezo, kimbinu. Kwa hiyo mwalimu alilazimika kufanya mabadiliko matano kwenye kikosi chake ambayo sio wachezaji. Kuna funzo pia kwenye hilo. Unajua kwenye msimu huu wa corona timu nyingi sana za Afrika zinatumia hizi mbinu mbalimbali. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza hususan katika hatua zinazofuata, au hata kwa timu kama Simba ambayo pia inashiriki kwenye michuano kama hiyo. Lazima kikosi chako kipana kiwe kina upana ule kweli, ambao kama kikosekana mtu kwenye kikosi chako hakuna madhara ambayo yanaweza yakatokea. Kwa hiyo ambacho Namungo anachoweza kufanya katika mchezo ujao ni kupiga tena kwenye mshono. Unajua sasa hivi hali ilivyo, Namungo ana matumaini kwa sababu atakuwa na faida ya kucheza nyumbani. Jana kumbuka wao walikuwa na faida zile za wao kuwa mwenyeji, kwa hiyo walizuia baadhi ya vitu kama mashabiki, walizuia vyombo vya habari. Kwa hiyo wao walikuwa na hizo mchezo wa kuonyeshwa live katika kama ambavyo tumetegemea kutokana na haki zile za kuonyesha walikuwa nazo wao kama Agosto, kama wenyeji. Kwa na mchezo ujao maana hivyo vyote vinaweza vikawepo kwa sababu ni faida kwa Namungo, na tayari wana mguu mmoja mbele ya faida mabao 6 ugenini. Kwa hiyo ni jambo ambalo kama Namungo akishindwa kufuzu itakuwa ni mshangao kwa kila mtu, yani ni surprise ya dunia, ingawa kwenye soka lolote linawezekana. Lakini pia kama Namungo akifuzu basi itakuwa pia inatengeneza mazingira mazuri, sio kwa ajili yake Namungo yeye kama yeye. Kwa sababu Namungo kwenye ligi yuko nafasi ya 16 na alama 10, yuko nafasi ya 14 na alama 16 pekee. Kwa hiyo ni nafasi ambayo kwa mwakani Namungo huenda tusimshuhudie kwenye michuano hii. Anawatengenezea njia wengine ambao wanafanya vizuri kwenye ligi msimu huu. Lakini kama akifuzu kuelekea makundi, anashiriki kwa mara ya kwanza na anafuzu hatua ya makundi ya Confederation Cup, hakika ni credit kubwa sana kwa Namungo, na mimi nawapongeza sana baada ya mchezo wa jana.
Abel, ingawa tunasema Namungo tayari ana faida ya hayo magoli na kwamba hata akifungwa magoli machache ama akitoa sare katika mchezo unaofuata bado ana nafasi ya kufuzu. Sisi tunatakia kila laheri katika mchezo unaofuata.
Na hakika Graciana, na kama ambavyo umeonyeshwa jana Namungo ni kwamba ingawa Mtwara kuna bahari, lakini wa Makonde sio watu wa pwani.
Basi sawa, ngoja niendelee na magazeti. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika Rais Magufuli, serikali haijazuia kuvaa barakoa, wataka wananchi kutumia zinazotengenezwa na wizara ama wenyewe. Awashukuru kwa kuitikia maombi dhidi ya korona. Wizara itaka kila mmoja kuendelea kuchukua tahadhari, kuzingatia miongozo, lishe na kanuni za afya. Taarifa hii inaandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Nzige wavamia Arusha na Manyara, ndege kuwaua leo. Ukurasa wa 4 wa gazeti Majira unaandika taarifa hii kwa undani. Diwani Chimba ashauri shule wanafunzi wapewe motisha, ni taarifa ambayo inaandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Majira. Watendaji wenye viti watakiwa kuongeza ukusanyaji wa mapato, taarifa hii pia inaandikwa katika ukurasa wa 4. Na hitimisha na gazeti Uhuru ambalo lenyewe linaandika wasomi wakunwa Umoja wa Ulaya kumkubali JPM, wasema misaada wanaotoa kwa Tanzania ni ishara kufurahia utendaji wake. Taarifa hii inaandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. CCM yacharuka migogoro ya wakulima wafugaji, taarifa inaandikwa katika ukurasa wa 6. Kiama kimewadiwa wanaotoa taarifa za uongo mitandaoni, taarifa hii ikisindikizwa na picha ya waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Innocent Bashungwa. Taarifa inaandikwa katika ukurasa wa 5 na inatupa fursa ya kurejea kwa Abel Kilumbu. Abeli, nini kimejiri katika anga za kimataifa?
Ni weekend ya soka, unajua michezo mbalimbali imeendelea katika michuano mingine barani Ulaya na kwingineko ulimwenguni. Lakini sio habari sana kwa sababu matokeo mengi yametabirika, ingawa pia kulikuwa kuna mchezo bora sana Italia jana kati ya AC Milan na Inter Milan. AC Milan wakipokea kichapo nyumbani pale pale, kumbuka walikuwa wenyeji katika mchezo ambao walifungwa na Inter Milan, mahasimu wale wa jiji la Milan, bao 3-0. Lakini kubwa ambalo limeshtua wengi sio kwenye huo mchezo, ni kwenye taarifa ambazo zinamuhusu nyota wa zamani wa klabu ya FC Barcelona, tumemfahamu zaidi pale, lakini amepita pia Paris Saint-Germain akicheza pia AC Milan. Huyu ni Ronaldinho Gaucho. Tukimtaja Ronaldinho, bila shaka dunia wapenda soka wengi wameanza kupenda bila shaka kufuatilia na kupenda mchezo wa soka kupitia kwa Ronaldinho Gaucho. Taarifa ya kusikitisha baada ya kumpoteza mama yake mzazi katika usiku wa kuamkia hii leo. Taarifa ambazo zimethibitishwa ni kwamba alifariki akiwa baada ya kupambana na ugonjwa wa COVID-19 na ni pigo kwa Ronaldinho. Kumbuka huyu ni mama ambaye ni mama mzaa tabasamu la wapenda soka. Ametuzalia sisi mchezaji bora zaidi ambaye tumemshuhudia akicheza na kufanya mchezo wa soka uonekane kitu rahisi hapa duniani. Kwa hiyo ni pigo kwa Ronaldinho, na wengi walikuwa wajaribu kujiuliza kama ingetokea hivi wakati Ronaldinho bado anacheza, bila shaka ingemwathiri katika karia yake ya soka. Kumbuka alikuwa na mapenzi sana na mama yake mzazi. Kwa hiyo tunaungana naye katika kipindi hiki kigumu, sisi familia ya wanamichezo wote kwa ujumla, katika taarifa hizi ambazo tunaamka nazo hii leo baada ya kifo cha huyo mzazi pendwa Miguelina Eloy de Assis dos Santos, mama mzazi wa Ronaldinho Gaucho.
Abel, ni taarifa ya kusikitisha, lakini tunasema sisi wote ni wa Mola na kwake Mola tutarejea.
Amin, amin kabisa.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya Abel inatuhitimishia Dar24 magazeti asubuhi ya leo Februari 22, 2021. Lakini kuacha na nukuu kutoka kwa aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Uingereza Winston Churchill, anakuambia mtazamo ni kitu kidogo ambacho kinaweza kubadili na kuleta mambo makubwa. Wakati ukitafakari hilo, endelea kufuatilia vipindi vyetu vinavyoendelea YouTube, lakini pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram @Dar24News. Jina langu ni Graciana Mahega, mwenzangu alikuwa ni Abel Kilumbu. Tunakutakia siku njema.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.